Kwa leo mpira umemalizika katika kiwanja hiki cha Jimbo. Kama unavyoona watazamaji wa mechi wakiwa wanatoka uwanjani. Na leo wamekutana Nyota Nyeusi kutoka Jimbo, lakini pia na Inter Milan kutoka Kanga. Inter Milan mpira umemalizika, wamebahatika kupata ushindi wa bao 3-1, bao 3-1. Jimbo wenyeji wa mchezo, lakini pia wamepigwa 2-0. Sasa tunaenda kuzungumza na makocha na baadhi ya mashabiki.
Ya, tutafanya vizuri kwa sababu ndo kwanza tu kwenye mashindano haya, kwa hiyo tunapambana, bado timu yetu ingali ndogo. Kwa hiyo tunaahidi tutafanya vizuri mechi zilizobaki. Ni mwembamba timu kapteni Nyota Nyeusi, tumezidiwa ndani ya uwanja kwa sababu wachezaji wetu hawana pumzi kiukweli, sababu hatujafanya mazoezi na najua kwetu huku shamba kipindi kama hiki watu wanafadhaika sana katika kilimo. Kwa hiyo hiko ndo sababu sisi kupoteza mechi ya leo. Neno kwa mbunge, anafanya vizuri, anainua vipaji, lakini sasa kuna changamoto katika mashindano. Changamoto ya kwanza kwenye uamuzi na changamoto ya pili wasimamizi wake wa mashindano wanaendesha ovyo, kwa sababu ligi kama ya mbunge, mbunge ni mtu mkubwa sana, hususan ni naibu waziri wa elimu. Lakini sasa anapoandaa vitu kama hivi wasimamizi wake wanamwangusha, kwa sababu tumeahidiwa mipira, mipira bado, jezi pia bado, kwa sababu tuliambiwa ikifika 8 bora tutapewa jezi, ikifika 4 bora tutapewa jezi, lakini mpaka sasa tushacheza mechi takribani 6 ama sio 7, tumeahidiwa jezi, lakini mpaka sasa hatujapata hivyo vifaa.
Jina timu au jina langu Mwembamba Ibara kama kocha Nyota Nyeusi. Leo mchezo tumepoteza na ndio mchezo, kushindwa kufunga ndio matokeo. Kwa hivyo leo tumepoteza game, game inayokuja tutajitahidi tupate ushindi. Kufungwa kwa leo sio mwisho wa mashindano.
Aha, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama. Siku ya leo palikuwa na mchezo kati ya Inter Milan na Nyota, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi klabu ya Inter Milan FC kupata matokeo. Na tumepata matokeo pointi 3 na kufunga kwa magoli mawili 3-1. Lakini yote kwa yote niseme Kipanga Cup imechangamka, na katika mashindano haya sisi tunaahidi kama klabu ya Inter Milan tutakwenda mbele na tutacheza fainali. Na tunaamini malengo yetu yalikuwa ni fainali, na mpaka sasa hivi dalili inaonekana, timu iko vizuri na wachezaji wako vizuri, benchi letu la ufundi liko vizuri. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na napenda sana kuwasifia wachezaji wangu kwa sababu nimesajili wachezaji mahiri, na kijana anaitwa Afwadi, huyu mmoja bonge moja la beki, na kijana anaitwa nani huyu nimemsahau kidogo hapa, midfield ya mpira. Hawa ni watu wa mpira kabisa. Yote kwa yote, Ngasa midfield mdogo anajua sana mpira. Kwa hiyo kwa muendelezo wa timu yetu na muendelezo wa sisi tulivyo, naamini tutafika fainali. Ninachowaomba watu wa tarafa ya Kusini wajipange, waambie kuna Inter Milan na wajue kuna Inter Milan. Inter Milan ni bingwa wa Kipanga Cup 2024 2025. Sina zaidi, na niipongeze chaneli yetu hii ya Mafia kwa ushirikiano wao, na ninaahidi tuko pamoja na tutafika mbali. Mimi sina zaidi, kwa majina naitwa Omari Mchikiona, kapteni wa Inter Milan FC Kanga.
Katibu kocha mkuu Inter Milan. Nashukuru kwa mchezo wa leo kupata matokeo mazuri kwetu sisi, sababu ni mechi yetu ya kwanza na tumepata matokeo mazuri, kwa hiyo tunashukuru Mungu. Mpango kusonga mbele, kusonga mbele kufika mpaka finali, Mungu akipenda tuchukue kombe.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na afya, na tunaendelea na mashindano yetu ya Kipanga Cup. Tupo kwenye 8 bora sasa hivi. Tayari tumeshaanza kucheza kusini na sasa hivi tupo kaskazini. Matarajio yetu yapo kama yafuatazo. Mheshimiwa Mbunge Omar Juma Kipanga amefanya maboresho ya zawadi kwenye mashindano haya ya Kipanga Cup tofauti na mwanzo yalivyokuwa. Amefanya hivi kwa sababu Mheshimiwa Mbunge anaamini kwamba zile zawadi atakazozitoa lazima zifanane, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu na wanne wasiachane. Hivyo amejaribu kuboresha. Kama mshindi wa kwanza atapata milioni 10, basi wa pili aweze kupata hata milioni 6, milioni 5. Lakini pia na watatu apate hata milioni 3 na wanne hata apate milioni 4, milioni 1, wasiachane ile Zile zawadi kwa muda mrefu. Lakini pia Mheshimiwa mbunge aliahidi kwamba itapofika nane bora atatoa zawadi za jezi na mpira mmoja. Ahadi zile zipo pale pale na zile jezi zitatoka na yeye mwenyewe ndiyo atakuja kuzikabidhi. Inshallah, baada ya mkutano mkuu wa taifa tarehe 19, naamini tarehe 20 Mheshimiwa mbunge atakuwepo hapa, atakuja kukabidhi zile zawadi za jezi na mpira mmoja kwenye nane bora, sio kama 16 bora tulivyozungumza mwanzo, kwa sababu 16 bora hatukuweka hiyo mipaka ya kukabidhi hizo jezi. Lakini matarajio ya fainali yetu Mungu akipenda, unaona na matarajio ya fainali yetu Mungu akipenda yatakuwa siku ya tarehe 5 mwezi wa pili, siku ya kuzaliwa kwa CCM. Ndiyo mashindano yetu haya ya Kipanga Cup yatakuwa yameisha hapo, na kila mtu atakuwa amepata kile ambacho alichokitafuta yeye mwenyewe. Kama kuna mtu akipambana kutafuta keli atapata keli. Kama kuna mtu akipambana kutafuta bodaboda au bajaji, yeye atapata bodaboda au bajaji. Kama kuna mtu akipambana kutafuta milioni 1, yeye atapata milioni 1. Natoa wito kwa vilabu, tufanye mazoezi, tushikamane, tuhakikishe kwamba tunacheza ligi hii kwa umakini zaidi, lakini tuondoe wasiwasi. Tulivyoahidi kila mtu atapata kama ahadi yetu na kanuni yetu tulivyoandika. Tuwatoe hofu, waingie uwanjani wacheze, wasifikirie jezi kwamba wamedhulumiwa. Haiwezekani mtu akaacha jezi akanunua gari yenye thamani ya milioni 12 akashindwa kununua jezi ya 150,000. Tuendelee kucheza, tuwe na subira, vitu vyote vitakaa sawa kama vile tulivyoahidi, hakuna kitu ambacho kitachoharibika. Natoa wito kwa vilabu, tuwe uwanjani, tufanye mazoezi, tuhakikishe tunashinda, tuhakikishe tuna nidhamu. Mpira wowote bila nidhamu huo sio mpira. Nashukuru sana. Tunatoa wito kwa mashabiki, ligi ya mwaka jana na ligi ya mwaka huu umepungua kidogo umorali wa kuja uwanjani. Mwaka jana mashabiki walikuwa wanajitokeza kwa wingi zaidi, lakini safari hii kusini na kaskazini washabiki ni wachache mno wanaokuja kushabikia timu zao. Tunatoa wito kwa mashabiki waje wajitokeze kuhakikisha kuangalia michezo hii ya mpira, kwa sababu kwanza mpira ukituchanganya pamoja yanatuachisha mambo mabaya na fikira mbaya ambazo zilizokuwa uzipitie saa zile, lakini sote tumechanganyika, tunaangalia kitu kimoja, tunatoka kwenye ushawishi ambao usiokuwa wa maana. Natoa wito kwa mashabiki, wananchi wa jimbo, wananchi wa Utende, wananchi wa Kanga, wananchi wa Kilindoni, wa Usewe na sehemu nyingine zote, tuende viwanjani kwetu kuhakikisha tunaangalia haya mapambano, kuwapa nguvu wachezaji wetu, kuwapa nguvu vilabu vyetu, ili mradi tufikie mafanikio yale ambayo tunayatarajia.